Yes, nasemanga ni uchungu sana ukiona kijana mdogo amechangiwa akapelekwa majuu, kumbe kazi aliyoahidiwa sio hiyo. Jamaa aliambiwa tunakupeleka kazi ya factory. Kufika Malaysia akapata anapelekwa kazi ya kuenda kuosha wagonjwa, kuenda kufunika goons, si ndio?
Ndio.
Na aliyempeleka akamwambia muongeze 15K, na jamaa alichangiwa pesa. Ni uchungu sana. Anaitwa nani huyu?
Yeah. Naitwa Betty.
Beti. Wacha nimpigie nimuulize Betty mbona aliamua kutesa. Na agents, nataka kuadvise watu. Kuna agents ambao ni fake. We have so many fake agents hapa nje. Mtu anakupeleka na tua.
Halo.
Halo, habari yako, habari yako Betty?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
Yes.
Kuna ndugu hapo ulipeleka Malaysia ukimwahidi kazi na alipofika kule alipata ni kazi nyingine.
Yes.
Alikuahidi kazi gani ndugu? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Derek.
Anaitwa Derek. Unamjua Derek?
Namjua Derek.
Ndio huyo, hebu zungumza naye, anasema siku hizi uchukue simu zake.
Hajanipigia.
Derek, hebu mueleze, ndio huyu unamsikia?
Yeah. So mi kuambua naenda Malaysia,
Yeah.
Aha.
ananiambia naenda kazi ya factory.
Yeah.
Kufika huko nikapewa kazi ya caregiving, ku dress wounds za wagonjwa wa diabetes.
Yeah. Yeah, yenye uko umesomea.
So yenye sina experience.
Betty.
Okay, ngoja nikwambie pia mimi my side.
Yeah.
Aliulizwa na alipewa option, yeye ni yeye alichoose. Hakuwa ameambiwa asiende hiyo ya factory. Naona, so he's the one who chose.
Yeah.
Alipewa hizo options mbili. Naona yeye mwenyewe akachoose hiyo.
So ni kweli ulichoose hiyo?
Hakuforsiwa. Unaona?
Nikitoka hapa tulikuwa tunaenda factory mambo ya packaging. Kufika huko host mwenye alikuwa anitafutia job alinipeleka caregiving. Kwa kuelezea Betty hizo maneno zote, anaanza kuniambia mi sitaki kazi, anaanza kuniongelesha vibaya. So hakuwahi taka maneno yangu, hata nikimtext hakuwahi reply messages zangu. So hivyo ndo kulienda.
Tuko na hizo nini? Okay.
So Betty,
So hivyo ndo kuko.
Uh-huh.
utamsaidia aje huyu ndugu kwa sababu amecomplain kukuhusu na amesema sio yeye tu ako na hiyo shida, kuna wengine pia ambao pia nita document information watafute kama wapo, ili wote sasa tuwalete pamoja tujue shida iko wapi, kwa sababu nimepokea complaints mingi za agents na sio wewe tu, wengi wamekuja kwangu watu wakisema mi nilipelekwa Dubai, nikapelekwa sijui wapi, sijui Abu Dhabi, naambiwa naenda kufanya hii kazi, nikafika hakuna kazi.
Yeah. Aha. Yeah.
Wengine wanapelekwa na tourist visa. So kumekuwa na complaints mingi za agents. So huyu ndugu ni vipi utamsaidia?
Yeah.
Kwa sababu kama mlikubaliana, mbona tena ateseke mpaka nyumbani watu wanasema ati
Huyo ndugu, mimi niko na proof of the conversation. Hata leo niliangalia nikaona alizidelete zote, but nilikuwa nimesave. But ya muhimu ni huyo kijana asaidike.
Ndio hata mi nataka asaidike.
Ya muhimu ni asaidike because hata mimi nikiamua kutoa proof ya vile alikuwa ananiongelesha, hata wewe utaona yenyewe huwezi ongelesha mtu hivyo. Na assistant wako alinipigia leo akaniambia huyo kijana alisema hakuna pahali alienda, ndio nikamtumia all the proof. Unaona? Namba 2, niko na mpaka hizo proof yenye aliulizwa na akasema yeye akiadmit. Unaona? But ya muhimu, like I am saying, ya muhimu ni kijana tutafute solution.
Yeah.
Because hata tukianza kusema hii ilifanyika, hii haikufanyika, at the end of the day we will all be very emotional, tutakuwa hurt na maybe hata saidika ama mimi pia nita lose a lot.
Yeah. Yeah. So what you do is this. Mimi nitamtuma arudi kwako, mtafute suluhisho vile atasaidika, kwa sababu anateseka.
Hata hivyo ndio angefanya from the word go because ofisi yangu sijafunga.
Nilo najua alichangiwa.
Mmenipigia, ngojea kidogo. Haya, mmenipigia simu nimechukua. Mmesikia mimi ninaongea tu kama mtu mzima, sijawatusi ama kuongea vibaya.
Ni kweli wewe ni mtu wa heshima.
Na namba 2, mimi ninaofa akuje atutafute solution ambayo itakuwa also good for him.
Sawa, wacha tufanye hivi.
Lakini maneno ya kurudishiwa pesa, ngoja kidogo MOSIRIA, sababu pesa ilitumika ya ukweli na inaweza onekana mpaka kwa ticket.
Wacha tufanye hivi.
Kwa nini?
Asikuje kuclaim pesa, but atatafutiwa job ingine, atoke hapa na work permit aende. Yes, because money was spent. Alienda akaingia kazi na I have that proof yenye aliambiwa achoose. Mimi niko na hizo proof. But because we are here to help that child aende forward. Pakuwe na way forward. At least niseme I'm also a young person. Nimesaidia a fellow young person like me akasaidika.
So akija mkae chini mtatafuta suluhisho.
Akuje kwa ofisi, akuje kwa ofisi.
Are you willing mtafute suluhisho?
Lakini niko na swali.
Atafute
Ako na swali, ndio sikia.
Niko na swali.
Yeah.
Nikitoka hapa uliniambia naenda kuchukuliwa na mtu airport. Mbona si kuchukuliwa na mtu?
Because the organization was uende kwanza kwa hoteli, you had to lazima mngeorganiziwa vile utaweza kuvuka the other side.
Haya.
Because me and you and everybody knows that Malaysia is a visa free country.
Haya, mbona ukanipeleka na tourist visa ukaniambia ni work permit au nitapewa work permit?
Unaona? Aya, number two ndio ninasema hivi nani Derek?
Aha.
Number two ndio ninasema hivi Derek, you have all the facts that unataka kuniekelea na mimi pia niko na backup. Vitu zenye zote that I told you.
I have the messages, sija delete.
I also have them. I also have them.
Sasa
Ndio ninakuuliza, what is the way forward?
Kila mtu atakuja tu na receipts zake.
What is the way forward?
Okay, hebu nyamaza, acha nimuulize.
Kila mtu atakuja na receipts.
Derek, ulikuwa unataka aje?
Mi nataka nisaidike, nijue ama ni pesa yangu atanirudisha. Mi kwanza nataka pesa yangu kwanza.
Unataka pesa?
Mbona unidanganye?
Hebu nikuulize.
Mbona unidanganye?
Sikiza.
Ticket tulikuwa hapo tukilipa na yeye.
Mbona unidanganye?
Hebu nikuulize.
Yeye mwenyewe ndiye alipanda ndege. Unaona?
Nani alilipa ndege?
Mi ndo nilikuwa na pesa but nilipatiwa na wazazi nimletee pesa.
Yeye, tulilipa hapo na yeye. Walikuja wakaniekea tukalipa ndege hapo na na wao.
Ulimpea pesa akalipa.
Eh, tulilipa.
So iko hivi madam, Ndege ni pesa ngapi mpaka Malaysia?
Haya, ndege ni yeye alipanda. Ndege hiyo time tulilipa I think around 170 180, but tunaweza check. Hiyo ndege nilitumia nani? Kuna vile unaweza icheck online ililipwa pesa ngapi.
Na sasa tuseme amepata kazi ingine, mtamsaidia vile ataenda?
Hiyo ndio nilikuwa nataka nimsaidie.
Sawa.
Atoke hapa na work permit, tukuwe na way forward.
So akuja akuone, mpange na hiyo work permit, akuwe na way forward, msaidie arudi huko kazi. Uko ready kurudi kazi?
Hata sio huko, tunaweza mtafutia country ingine, tutamtafutia country ingine.
Eh, mimi niko ready.
Sawa, simtafutie hata Dubai mahali air ticket si mingi.
Hata Dubai kazi ya warehouse. Na mimi nimefurahi sana nimepata namba yako, nitakupigia nikupee go ahead. Nimwambie sahi aende atafute good conduct, apeleke attestation.
Sawa. Huyu namtuma uko kwa ofisi saa hii?
Hapana, kuna mtu nimeenda kuona pahali.
Akuone lini?
Anione Thursday.
Thursday akuone.
Eh.
Sawa sawa, na ukeep word yako na mimi nitasave hii namba yako nifuatilie Betty.
Ai, sawa sawa, na mimi nitaku update.
Sawa sawa, asante. So huyu ni agent nimempigia, amejieleza na huyu amejieleza, but sio huyu tu, kuna wengi wameteseka kutokana na agents ambao wamewadhulumu. So nitafuatilia kesi ya huyu ndugu tuone kwamba amesaidika, amerudi kazi. Cha muhimu ni arudi kazi, ama ni aje?
Ndio.
Cha muhimu rudi mboka kama boy child, usiteseke. Uko na family?
Eh, hadi nilifukuzwa kwa lazima nifukuzwe.
Uko na bibi?
Jamani, sina bibi mimi.
Kwa hiyo imekuwa shida sababu huna pesa.
Ndio.
Na utakuwa unateseka ukioa bibi na una pesa. So langu ni kusema kwamba agents wale wanadhulumu watu, kama umedhulumiwa na agent, piga ripoti polisi, kuwa na OB, kuja na hizo evidence tukusaidie kufuatilia uweze kusaidika, kwa sababu many young people wanatafuta kazi, wengine wanachukuliwa na tourist visa ama walichukuliwa na tourist visa, wakifika huko wanateseka. So Saidi amekuahidi kwamba utaenda na work permit. Mimi nitafuatilia kesi yako, isipofanyika tutaenda pale na tutachukua hatua, na hata hii tutaiweka kwenye mtandao vile umesema, wananchi waone vile watu wengi wanapitia makuu kwa mikono ya agents.
Agents.
Yeah. So umesikia yeye Betty amekuahidi. Sasa ndugu, all the best.
Sawa, asante.
Isipojipa nitafute tu namba yangu uko nayo.
Sawa.